Kuna mahakama ndogo ndogo, maamuzi madogo madogo, lakini tukiongea juu ya msalaba tunaongea juu ya mahakama ya wazi ambayo anayehukumiwa pale atavuliwa nguo zote zote, namaanisha zote. Achana na sinema unaoiangalia kwenye maisha ya Yesu, namaanisha nguo zote. Atahukumiwa mbele ya familia yake, haijalishi nafasi yake kwenye jamii, haijalishi anajulikanaje hapo mtaani. Atahukumiwa nje ya mji wake, si ndani, maana yeye amelaaniwa. Kwa hiyo msalaba huu Mungu alitumia picha ile ile waliotumia taifa la Warumi ya kuhukumu watu, akatumia picha ile ile kuonyesha kwamba mwanadamu alistahili kutendewa hivi kwa dhambi zake, na hawezi kujiokoa, hawezi kuikwepa hasira hii ya Mungu, isipokuwa ni yule mmoja aliyejitoa mwenyewe pale kikao kilipokaliwa mbinguni, walipo present juu ya ramani ya wokovu wa mwanadamu kwamba utaanzia hapa kwa Bikira Mariamu, kwamba itatokea hivi, atakuwa hivi, na hitimisho litakuwa msalabani. Na kikao hakikukaa jana, kesho Yesu akazaliwa. Ni tangu Adamu alipoanguka wakaanza kusema manabii. Ndio maana unaona habari zake kwa Isaya kwamba asiyejua sikitiko, kama kondoo hakuuawa, yeye alibeba makosa yetu, kwa kupigwa kwake tuliponywa. Wakaanza kuhubiri atakuja, atakuja. Watu wakisikia hawaelewi, lakini atakuja. Wanatokea wengine wanafananisha labda ndio huyu, lakini mbinguni wanajua bado. Lakini alifahamu nini kitatokea. Alikuja akiwa tayari kubeba dhambi zetu. Anabebaje? Alikuja kuturudishia fahari. Na ukisikia fahari, soma vizuri Biblia. Ukisoma kwa Wakorintho anasema kuna fahari ya ule mwili mwingine, mwili usio na uharibifu. Hiyo fahari hatuipati kwa sababu ya kitu kingine chochote, tunaipata pale msalabani.